Gilly Bonny Online TV.
Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri. Nimesoma bajeti, hotuba yako, unataka kuleta mabadiliko ya sheria ya sukari. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mfanyabiashara na ninauza sukari. Nikushukuru sana Mheshimiwa, na ningependa kushauri wenzangu wa Bunge, sisi kama nchi hakuna tatizo kubadilisha sheria na ndo kazi ya Bunge. Swala la sukari ni swala kubwa sana na limekuwa na kelele nyingi sana karibia kila mwaka. Nakumbuka mwaka 2019 wakati waziri wa kilimo akiwa Tizeba na waziri wa viwanda na biashara nadhani alikuwa Mwijage, wao walitoa bunduki, walitoa sukari kwenye magodauni kwa kutumia ma SMG. Sasa nishauri sana, tunapoona kama swala hili linawakera wananchi na ni tatizo, ni vizuri tukabadilisha sheria ili haya maswala yakakaa vizuri, watu wakaacha kukaa kwenye tension. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipindi kilichopita hapa mimi ni mfanyabiashara wa sukari pia na ninaishi Mwanza. Nataka kuzungumza tu kuhusiana na swala dogo la kateli. Mheshimiwa, kwa wale wanaotoka kanda ya Ziwa, sukari ilikuwa inauzwa kwa mtu mmoja tu. Ni kweli baadhi ya viwanda wanasema wana maajenti, lakini ni maajenti bosheni, ni bosheni, hawana sukari. Ukienda kanda ya Ziwa, mimi nakaa Mwanza mjini, katikati ya mji, watu walianza kwenda kupanga foleni saa 9 usiku, na huyo aliyetajwa hapa VH ambaye ndo alikuwa agent wa mkubwa alikuwa na sukari imejaa kwenye magodauni, tunaona anashusha mameli kila siku kutoka Kagera. Lakini ili uuziwe sukari labda mifuko 50 inabidi ununue na toilet paper. Lazima ununue toilet paper au ununue biskuti. Sasa nchi ya wastaarabu hatuwezi kuwa na design hiyo ya biashara. Kwa hiyo ni vizuri zibadilishwe sheria. Tumechoka kuona kila mwaka ukifika mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu tunaanza kupiga kelele ya sukari humu ndani. Haiwezekani. Misamaha inatolewa lakini matatizo ni yale yale. Haiwezekani. Ukienda Zambia mpakani sukari inauzwa rahisi, ukienda Mutukula inauzwa rahisi. Sisi kwetu kila mwaka ikifika wa kwanza, wa pili, wa tatu kelele inaanza humu ndani bungeni na wananchi wetu. Na mimi nataka kusema ukweli, mimi ninatoka jimbo la Geita vijijini, wananchi wangu wa Izumacheli walinunua sukari shilingi 11,000, acha kusema 10,000, 11,000, na ushahidi ninao. Sasa hatuwezi kuwa na nchi ya design hii. Na mimi nakupongeza sana Mheshimiwa, lete hiyo sheria hata kesho tubadilishe. Tunachotaka ni nafuu ya maisha ya Watanzania. Hatuwezi kung'ang'ana na masheria ambayo watu wetu wanakandamizwa. Inawezekanaje? Wewe unang'ang'ana na sheria, hata sheria imetungwa miaka 30.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa.
Kama tunadhani tunataka kusaidia nchi hii, ni vizuri tukaweka sheria viwanda vyote vya sukari vikauzia NFRA, alafu NFRA ndio ianze kusambaza. Lakini leo Watanzania tumefika mahala pa kuweza kuepuka hili tatizo kubwa ambalo tunahangaika nayo la kuimport sukari. Tuamue kwamba tuimport sukari, tafasiri yake tunaua viwanda. Tukiua viwanda, matokeo yake nini? Kwenye ukweli tuzungumze ukweli. Tofauti na hapo, maana yake ni kwamba tunarudi pa miaka 47 mahala tulikotoka. Asante mheshimiwa.
Mheshimiwa Musukuma, unapokea taarifa?
Mheshimiwa, naomba unilindie muda wangu na niwaombe Mheshimiwa, kwa sababu kila mtu ana dakika 10 zake, tujipange tu kuchangia, tusipigane taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilindie muda wangu. Mheshimiwa, lipi bora? Kuwa na viwanda, sawa, kila mtu anataka kiwanda, tunataka watu wetu wapate ajira, lakini tuwe na viwanda vya wanyonyaji ambao wanaweza kutengeneza kuipiga shoti serikali, halafu watu wakanunua sukari shilingi 10,000. Pembeni hapa tu Mutukula watu wananunua sukari 2,800. Hivi ni viwanda au ni viwandani? Haiwezekani. Tunataka kuwa na viwanda, na ndio maana bunge tunapitisha misamaha, lakini tunao hapa kufanya kazi ya viwanda na wao wawe waungwana. Mheshimiwa Spika, haiwezekani mwenyekiti, Tukawa na tunasema tuwe na viwanda, kiwanda ambacho kinaweza kutengeneza shoti halafu kikauza kwa bei isiyotakiwa na serikali imekaa kimya. Hii itakuwa sio sahihi, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, lete sheria, tutaidadavua humu ndani, tupitishe, watu wapate nafuu ya sukari, tuepukane na hili janga la kupigizana kelele na sukari. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hata ukiwauliza watu wa kilimo, ukiwauliza watu wa mipango, hakuna mtu anayejua sukari inazalishwa kwa gharama gani kwa kilo. Hakuna hata mmoja. Waambieni wawape. Waambieni wawape gharama moja ya sukari wanatengeneza ya kilo moja, wanatengeneza kwa shilingi ngapi? Hakuna mtu anayejua. Sasa hii ni serikali, lazima mlinde watu wenu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri wa Mipango, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tena wote nyinyi mnatoka mkoa mmoja wa Singida, niwaombe kuwasikiliza wafanyabiashara na kutatua matatizo yao ni jambo kubwa ambalo mtaacha legacy kubwa sana. Nakumbuka mwaka jana tulianza kuambia mswala la Kariakoo, mkawa mnapiga chenga akiwa dada yangu Ashantu, kikaumana, waziri mkuu akaenda akaokoa pale. Lakini hawa watu kila siku wanawaeleza na mmewaita kwenye kamati, wamewapa mapendekezo, mnakwepa kuyatatua. Mheshimiwa, kuna ugumu gani? Kwa mfano wamewaeleza, wanasema ukifika bandarini unaambiwa ulipe kodi 100 na kuna 100 nyingine ya mfukoni. Wao wako tayari kulipa hiyo 200, lakini iwe bei elekezi ya serikali. Halafu Mheshimiwa Mwenyekiti, Kariakoo nilishawaambia siku zote wafanyabiashara wengi ni darasa la 7, hawajui mahesabu ya kodi. Kwa hiyo kodi unaenda kutegemea utakaye mkuta leo yupo, unalipa 50, kesho 100 na za mfukoni 100, haiwezekani. Wamewaomba Mheshimiwa Mwenyekiti na kamati ya bajeti wasikilizeni, wako tayari kulipa, lakini walipe kwa bei elekezi. Kama tunapata viatu kontena ni 200, tulipe yote ingie serikalini. Lakini sasa haya majadiliano kila siku, na mheshimiwa siku ile waziri mkuu akiwa pale na mimi nilikuwepo, kuna makubaliano mliweka, hamtaki kutimiza. Wasikilizeni wafanyabiashara. Leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi watu wa Tanzania tunafuata bidhaa Uganda, hamuoni aibu? Tunafuata bidhaa Kenya, hamuoni aibu? Bandari inatumika ya Dar es Salaam kuchukua mizigo kupeleka Uganda, halafu sisi tunavifuata Uganda kuileta Tanzania. Hii haiwezekani. Tumekosea wapi? Lazima muangalie. Tukiua Kariakoo tutakuja kushikana mashati humu ndani. Hiyo ndo Kariakoo, ndo kila kitu kwa Tanzania. Kwa hiyo ni vizuri tupalinde. Lakini lingine, angalieni namna Mheshimiwa Waziri wa Mipango na Waziri wa Fedha, kamata kamata Kariakoo ni nyingi mno. Hakuna mgeni anaenda kwenye nchi inayokamata. Ukinunua katisheti una pini, ukinunua haka una pini. Mwisho wake watu wote wa Zambia sasa hivi wanaenda Uganda. Sasa kweli haiwezekani. Na waziri mkuu siku ile alieleza vizuri sana kwamba operation walitajwa mpaka na polisi, wakatajwa na nani. Ukipita hapa Beria, ukipita kila mtu siku hizi mle anatai. Sasa kwa kweli niwaombe sana tuiangalie Kariakoo, tusije tukaipoteza, tutapata hasara kubwa sana. Na ni vizuri mwasikilize, kama wana majambo yao wasikilizeni, msiwanyime muda wa kuwasikiliza. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuchangia kuhusiana na swala la spirit ethanol. Mheshimiwa Mwigulu, wewe ni mchumi na kaka yangu profesa, tulikuwa tunakaa wote wakati ukiwa huko nyuma, tunakuuliza busara kubwa sana na bado nakuamini. Sasa nataka niwaulize, sisi hapa mmesajili viwanda vya pombe hizi kali, mmesajili, mmevipa certificate, mmevipa leseni na vinalipa kodi nyingi. Sawa, najua labda mnalenga kuzuia feki, lakini mlichokilenga ni kuua hii biashara. Hivi haiwezekani, Mheshimiwa mchumi Dr. Mwigulu, Dr. mwenzangu, na ni pipa moja la ethanol kulitoa nje kulileta hapa linagharimu shilingi 600,000. Ukilipa na ushuru ilikuwa 200,000 na gharama zingine inakuwa 1,000,000. Leo wewe ushuru kabla kununua umeweka 2,000,000. Sasa pipa lililokuwa linauzwa 1,100,000 likauzwa 3,500,000. Huo uchumi wa design gani? Maana yake mnataka watu wafunge viwanda, mliwapa leseni za nini? Mama kila siku anahamasisha watu wafungue viwanda, mnawapa leseni, mnawapa vibali, wakishakopa hela ya benki mnaingia tena na sheria mpya. Haiwezekani mheshimiwa. Na nikwambie mheshimiwa mwenyekiti na Waziri Mwigulu na Waziri Mkumbo, tuwe hai. Watoto hawa baada ya kufunga hivi viwanda vya pombe, Watarudi kwenye ugoro na madawa ya kulevya. Hakuna starehe nyingine. Sasa hata konyagi haitatengenezwa, hakuna keivanti, hakuna kila kitu. Ni lazima mkae mrudi muangalie. Haiwezekani Mheshimiwa Mwigulu ukatoa ushuru wa shilingi 220,000 ukapeleka 2,200,000. Hii ni biashara gani jamani? Eh? Au labda calculator zinakuwa zinaenda mbele na nyuma. Mimi ningezani tuwe makini sana tunapoamua kubadilisha. Hawa watu walishaingia kwenye mfumo wa biashara, walishakopa mahela ya benki, halafu na mdisturb tena, mtaua wafanyabiashara, halafu kila siku mnahamasisha swala la wafanyabiashara. Swala lingine mheshimiwa, mimi niko kwenye kamati ya nishati. Mheshimiwa, tulitembelea viwanda vya gesi ya magari. Kwanza tu kutengeneza ule mfumo wa gesi kwenye gari inaenda karibia milioni 2. Halafu vituo vyenyewe vya kulifuel gesi ni viwili peke yake. Kituo cha Ubungo pale Urafiki, mtu anaenda saa 8 usiku anapata huduma saa 7 mchana. Tulifika pale kamati, watu wanasema si hatutaki kuona wabunge, foreni imeshatuweka hapa. Mpaka gari za watoto anakuambia nimekuja saa 7 usiku mpaka saa 5 tunaenda pale, bado anasubiri. Halafu serikali vituo viwili, kingine airport. Tukiwa kwenye hii hali ya kubembeleza watu warudi kwenye hiyo biashara ya kutumia gesi, unaongeza tena ushuru. Jamani. Mimi nilidhani serikali itatoa subsidy kupunguza bei, badala yake tena unaongeza, unataka kukusanya bilioni 9 kwenye gari 3,000. Kweli hatuna chanzo kingine. Ni vizuri Mheshimiwa Mwenyekiti, tusifanye bajeti ya kukopi na kupesti. Ni vizuri muumize vichwa. Serikali inawalipa pesa, umizeni vichwa kutafuta vyanzo. Tukirundika kila siku vitu kwa watu inaleta chuki kubwa sana kwenye serikali. Nikuombe sana Mheshimiwa Mwigulu na Mheshimiwa Mkumbo, swala la mashudu. Na bahati nzuri na mwenzangu jana alizungumza, mashudu yanaangukia Singida na tunaenda kwenye uchaguzi. Mashudu ya alizeti yako Singida peke yake. Ukiyawekea ushuru hiyo withholding tax, watu hawatayanunua. Kwa hiyo watu wa Nyiramba pale watayalalia kitandani au yataenda wapi? Kwa sababu ng'ombe zinafuata majani. Sisi hatuna mfumo wa kulisha mashudu. Inawezekanaje tunakuza kilimo, tumeua pamba, tumekuja kwenye alizeti ndio inaanza kugrow, tena wewe unaiwekea makorokoro? Jamani, nikuombe sana Mheshimiwa Mwigulu, tunakutakia kazi njema na wewe na Mkumbo, lakini muumize vichwa kutafuta vyanzo vya mapato. Tusifanye bajeti ya kukopi na kupesti. Ni vizuri sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakuamini Mwigulu, na bahati nzuri siku ile kwa mfano Kariakoo tulikuwa wote, uliona mtitu ulivyokuwa. Sasa watemui sijui ukiamka nani ataenda, kwa sababu tulitoa maelekezo hatujatekeleza. Si vizuri. Watu wanalalamika, wamekuomba punguza, hata unaenda unaambiwa unalipa service levy halmashauri, halafu ukimaliza service levy unakuja hela ya taka, hela ya kwenda kujisaidia, hela ya kupaki. Sasa service levy gani tunawachukuza watu hela? Ni vizuri serikali tuamue kama tunaenda kutafuta vyanzo vipya, tuumize kichwa. Nakushukuru sana mwenyekiti, asante sana.
Asante Waheshimiwa Wabunge, kuna jambo la kukumbushana. Wakati Mheshimiwa Joseph Kasheku Musukuma anachangia, Mheshimiwa Mathayo Manyinyi alimpa taarifa, lakini Mheshimiwa Joseph Kasheku Musukuma alipojibu, alipotakiwa kupokea au kutopokea taarifa hiyo, alionyesha kutoridhika na utaratibu wa kupewa taarifa. Waheshimiwa Wabunge, naomba niwakumbushe kwamba utaratibu wa kupewa taarifa upo kwenye kanuni zetu za kudumu za Bunge, kanuni ya 77. Na mbunge unapopewa taarifa unayo mambo mawili tu ya kufanya: au unapokea taarifa au unakataa kupokea taarifa. Kwa hiyo naomba niweke huo msisitizo ili kutonyima haki za wabunge kutoa taarifa bungeni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.